Bana, madili kwa upande wa bidada Hamisa Mobetto yanaonekana yanaendelea kumnyookea vizuri, na hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kuongeza mkataba mwingine na kampuni ya kutengeneza nywele ambayo amekuwa ambassador kwa miaka 4, na wenyewe wameweza kumtunuku cheti cha kumrecognize Hamisa Mobetto kama ambassador wao wa kampuni hiyo kwa miaka 4. Kana brand kama hivyo, ukiwa umetulia huku kuna mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni, watu wanakusema vibaya, watu wanaongea ya kwao na vitu vingine kama hivyo, lakini haiharibu kwa namna yoyote mahusiano na brand ambayo umejiwekea ni jambo kubwa sana. So hivi ndivyo ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto anapata cheti chake mara baada ya kuitumikia kampuni hii ya nywele kwa miaka 4 kama brand ambassador, huku akiendelea kuongeza mkataba mwingine ambao utamfanya kuendelea kuwa ambassador kwa mwaka 2021 kwenye kampuni hiyo. So hii ni huge step kwa Hamisa Mobetto na tunazidi kumpa pongezi kwake kuendelea kujiheshimisha kwenye kampuni ambazo amekuwa akifanya nazo kazi kila siku, licha ya kuwa star ambaye amekuwa akikutana na maneno mengi sana ambayo mengine ni ya kumshusha, mengine ni ya kumchafulia brand huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini hili halijamfanya yeye kurudi nyuma au makampuni tofauti tofauti kuacha kumtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi za kibiashara. Tumeshuhudia pia siku za hivi karibuni Whozu alikuwa akizungumza kwake kuhusiana na Hamisa Mobetto, na mara baada ya kupokea ubalozi wake alikuja kusema kwamba wasameheane na yapite, waendelee mbele. Kwa aliyozungumza Whozu, unaweza kuona namna ambavyo pia yalileta impact mbaya kwa Hamisa Mobetto kama mama kwenye jamii, lakini kama brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, kuonekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya kwenye jamii havijakaa sawa, lakini hii ni kubwa sana kwake, na hii kampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi imemrecognize kama balozi mwema kwao kwa miaka 4. Shuhudia video clip hii hapa, alafu utaniachia maoni yako hapo. Ungependa kuona bidada gani kwenye tasnia ya entertainment anapata pia madili kama haya makubwa makubwa na maisha yanazidi kuendelea. Asante kwa DSTV, nakwambia biriani liendelee, lakini hivi ndivyo Hamisa Mobetto alipokea cheti chake cha kufanya kazi na kuaminiwa na kampuni hii kwa miaka 4 kama brand ambassador. Maoni yako ni muhimu sana, niandikia hapo kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kama chanzo chako namba 1 cha habari. Cheti cha Hamisa Mobetto alichopewa ni hiki hapa. Kitazame kupitia SamMisago TV, niachie maoni yako hapo. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka hapa YouTube.